Karibu. Karibu. Sasa hivi mama.
Salama kwema.
Wewe mama.
Safi. Karibu.
Karibu, karibu kaka. Mgeni wetu.
Marhaba. Ah, sawa. Karibu bwana. Karibu sana ndugu yangu. Haya.
Haya, mgeni wetu huyu baba.
Haya haya mama. Haya.
Zito. Sasa mbona uingie ndani?
Ndani kwa nini tena?
Hivi wewe Zito una akili timamu wewe? Yaani nimepita hapa na mwanaume, nimeingia naye ndani, nimekaa najua utakuja hata kuangalia mke wangu kaja na mgeni hivi na hivi. Umekaa hapa umetulia. Hivi Zito, yule mwanaume tumekaa jinsia mbili tofauti. Angenibaka mule ndani?
Kubakwa si utakuwa umetaka wewe?
Nimetaka mimi vipi? Kwa nini wewe unionee wivu mimi Zito? Yaani mimi napita hapa na mwanaume sio vinakujaje?
Sasa wivu na kubakwa vinakujaje?
Mimi napitaje na mwanaume hapa naingia naye ndani, nimekaa naye ndani muda mrefu afu hauingii ndani.
Mke wangu, hebu nisikilize.
Ina maana wewe unionee wivu mimi kwa nini?
Yaani ngoja. Hebu subiri kwanza basi, subiri kwanza. Huo ujinga unaofanya utakuja kukuponza. Kwa sababu mimi nawaza watoto watasomaje, watoto watavaa nini, watoto watakula nini, tutajengaje, tutafanyaje maendeleo. Bado eti nichukue upumbavu mwingine tena niuweke kichwani humo humo. Wewe ni mke wangu, nimekuoa, tumependana, ndio maana mpaka leo tumezaa tuko hapa. Kwa hivyo vitu vingine unavyovitaka hivyo hivyo, wewe jua tu kabisa kwa wakati huu sio mahala pake. Yaani tokea kipindi hicho tunatafutana mpaka leo bado tuendelee na ujinga.
Wewe kelele wewe. Ina maana wewe mwanaume mzima umekaa hapo unashindwa kunionea wivu mimi mwanamke wako? Hivyo una akili timamu wewe? Usiponionea wivu wewe mimi anionea wivu nani?
Kwani wivu unaliwa?
Mimi nahitaji na wivu unaliwa nini?
Huo wivu unaliwa?
Kwa nini usinionea wivu? Wewe Zito unipendi mimi?
Ah.
Zito unipendi?
Bana. Sasa wivu, mawivu wivu hayo ndio yanasababisha matatizo.
Sio wivu, unatakiwa uonyeshe upendo kwangu mimi nikipita na mwanaume uje unipige.
Watu kukupenda na kupenda, wivu unahusikaje sasa? Yaani upendo na wivu vinahusikaje?
Yaani wewe usiponionea wivu ina maana unipendi, natakiwa wewe unionee mimi wivu.
Mm.
Wewe Zito unipendi kabisa mimi mpaka naingia na mwana Zito unipendi.
Kweli wewe. Ah, bana. Mwambie
Zito mimi unipendi, mimi naingia mpaka na mwanaume ndani utakunifuata kunipiga hata vibao, kuniuliza mke wangu huyu nani?
ah.
Wewe unamjua yule, unamjua?
Hayo mapenzi hayo bwana. Wewe ndio umesema mgeni wako au? Si umesema umekuja na mgeni?
Sasa mgeni wangu unamjua?
Wewe unamjua, wewe unamjua umjui?
Wewe Edu njoo, njoo. Njoo Edu.
Wewe unamjua umjui?
Asante kaka, nashukuru. Naenda tu kakangu, hamna shida hizi. Tunamaliza na Asante.
Wewe huyu unamjua umjui?
Sasa sijala hata chochote humu ndani.
Hamna kaka, usijali, baadaye nitakupigia simu uje nitaandaa chakula nitakusaidia.
Kama unavyonipigiaga basi.
Kwani wewe unamjua umjui?
Wewe
Ah, wewe unamjua umjui? Huyu unamjua umjui?
mimi simjui.
Sasa umjui, si umemwita Edu na umekuja naye, umenitambulisha.
Sasa mimi nimekuja naye ili tu mume wangu mimi umuone yule mwanaume unifuate hata ndani uniulize mke wangu huyu nani, nikwambia mimi simjui.
Wewe peleka uje, hebu andaa chakula hapo, mimi nataka kula.
Wewe una matatizo Wewe mpumbavu, usiponiona wewe hata nione wewe nani?
Toka bana.
Hawezi. Wewe huwezi bwana.